Bwana, time hii kuna story ambayo inatembea ile mbaya kwenye social networks, yani kwenye mitandao ya kijamii. Story inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni mwanadada, na tukizungumzia wale wasanii wa kike wa kwanza kwanza kabisa kwenye game ya Bongo Flava, basi hatuwezi kuacha kumtaja dada huyu hapa, anaitwa Komando Binti Machozi Lady Jay Dee, ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika maneno fulani hivi ambayo yameshtua wengi, yamezua taharuki na yamezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lady Jay Dee kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe wenye maneno yanayosema kwamba jana nilihisi kunywa sumu, ila kabla sijafanya nikajisuta na kujikumbusha nilipotoka, nikajiona nitakuwa mjinga kiasi gani, nikajisikitikia tu kisha nikaacha, na leo bado nipo kigumgumu, ila bado nipo. Hayo ni maneno ya Lady Jay Dee kupitia ukurasa wake wa Twitter, na kwa mujibu wa maneno haya ni kwamba jana alikuwa anataka kuchukua uamuzi wa kunywa sumu na kujiua, lakini baadaye akafikiria na akaachana na uamuzi huu, na ameendelea kwa kusema kwamba hata leo bado yupo kigumgumu. It means kwamba ule moyo, ile nafsi ya kumsukuma kutaka kuchukua sumu na kujiua bado ipo, lakini ameendelea kuongeza, amesema kwamba bado nipo. Maana yake ni kwamba kuchukua uamuzi huu ni ngumu, bado yupo, bado ataendelea kuwepo duniani. Hayo ni maneno ya Lady Jay Dee kupitia ukurasa wake wa Twitter, na wadau wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na ujumbe huu wa Lady Jay Dee ambao ameuposti yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Twitter. Kwenye mitandao ya kijamii watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutokana na uamuzi huu ambao Lady Jay Dee alitaka kuuchukua, lakini watu wengi wamehusisha kwa karibu kabisa swala hili na issue ya Lady Jay Dee kutopata mtoto. Tunafahamu kwamba Lady Jay Dee ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, yuko poa na ameshawahi kushika namba moja kwa kuwa msanii wa kwanza mwenye pesa Tanzania. Kwa hiyo yuko vizuri kwenye swala la uchumi. Sababu nyingine nyingine hizi haziwezi kumpelekea kutaka kuchukua uamuzi huu. So watu wamehusisha kwa karibu na wanadhani kwamba Lady Jay Dee alitaka kuchukua uamuzi huu kutokana na issue yake ya kutopata mtoto. Tunaelewa kwamba mpaka time hii Lady Jay Dee bado hajabarikiwa kupata mtoto, kwa hiyo wanahisi kabisa kwamba issue hii inawezekana ndiyo inayotaka kumpelekea Lady Jay Dee kuchukua uamuzi huu wa kujiua, lakini bado yupo, amesisitiza kwamba bado yupo. Wewe unaonaje issue hii hapa hivi? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau ku like video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Vile vile share video hii kwa ndugu na jamaa, share kwa washikaji pia. Alafu wewe ambaye hauja subscribe, nikukumbushe, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.